Habari mtazamaji wa EMTV Online Media. Leo kwenye kipindi cha mtaa kwa mtaa nipo na Hassan. Hassan, mambo?
Poa, vipi?
Safi, unaendeleaje?
Anaendelea vizuri tu.
Pole na shughuli zako za kila siku.
Nishapoa kwa kweli.
Hassan, una elimu gani?
Elimu yangu ni ya form 4.
Baada ya kumaliza form 4 uliendelea, ulifaulu au ilikuwaje?
Nilimaliza form 4 nikafaulu, lakini changamoto tu za maisha zinifanya nisiendelee.
Kama changamoto gani za kiuchumi au ni wewe mwenyewe tu kutaka kwenda shule?
Za kiuchumi tu.
Ni kwamba wazazi walishindwa kukuendeleza au ilikuwaje?
Naweza nikasema kitu kama hicho. Ya, kilichangia. Afu pia kingine nahisi tu kingine yani ni kwamba yani niliona kama labda shule inanichelewesha kwenye maisha yani. Kwa hiyo sikujua kama elimu nayo tena ndo maisha yenyewe.
Okay, baada ya kumaliza form 4 ni kitu gani ambacho ulikuwa unajishughulisha nacho sasa?
Baada ya kumaliza nilikuwa najishughulisha tu na kazi za kawaida tu za nyumbani hapa na pale kwa ajili ya kupata tu riziki.
Kama shughuli gani?
Shughuli tu za kawaida za vibarua, unaona?
Kama vibarua gani? Yaani nataka tufafanue ni vibarua. Vibarua vipo vya aina nyingi. Ujenzi nini? Sasa ni vibarua vya aina gani?
Ya kama ujenzi nini, lakini mwisho wa siku nikawa nimetoka hapa nimeenda Tabora. Ya kwa hiyo kutafuta maisha nimetoka, nimerudi tena Kigoma. Kigoma nikawa na biashara nyingine.
Ulikuwa na biashara gani?
Ya, kuna pesa ambazo nilizipata wakati nipo Tabora.
Tabora ulikuwa unajishughulisha na nini?
Tabora ilikuwa tu kwenye upande wa kilimo.
Sasa
Kwa kuna hela ambazo nilikuja nazo kutoka Tabora kufika huko Kigoma, nimeingia nimefanya biashara moja tu, nilikuwa nauza kuku
kuku wa jumla au mmoja mmoja?
ya wa jumla. Ila sasa nilikuwa nanunua jumla huko alafu nakuja kuuza.
Ulianza na mtaji wa shilingi ngapi kwenye kuuza kuku?
Ilikuwa mtaji mdogo tu, nilianza mtaji wa 300,000
Na kwa kipindi hicho 300,000 ulikuwa unapata kuku wangapi?
kwa kipindi hicho. Ilikuwa unaweza kupata kuku 40, kuku 50, kuku 30, inategemeana wana ukubwa kiasi gani.
Na ulikuwa unapata faida kiasi gani kwa kila kuku mmoja?
Yaani ni kwamba yani wale kuku na mama tulivyokuwa tunanunua ilikuwa wanakuja kwenye tenga, wanatoka vijijini wanakuja kwenye tenga. Kwa hiyo kwenye tenga mle unakuta kuna kuku wakubwa na wadogo. Kwa hiyo sasa wale mnaelewana kwa bei ya jumla, kama ni 5,000 unakuwa 5,000 wote, wakubwa na wadogo. Kwa hiyo wewe sasa ukundo unakuja kuuza moja moja sokoni. Kwa hiyo wewe unajua una balance vipi ile hela yako iweze kufanyaje.
Okay, sawa Hassan. Baada ya kuwa unauza kuku unapata faida, mtaji wako uliongezeka au ilikuwaje?
Mtaji wangu uliongezeka, ila uliongezeka ikawa imetokea changamoto kidogo tu ya nyumbani, kwa sababu mimi na wadogo zangu, na mdogo wangu wa kike alikuwa amefaulu kwenda form 5. Kwa hiyo ikabidi ni zile pesa niweze kuzitumia kwa ajili ya kununua mahitaji. So walipovunja pale, kwa biashara ikawa imeishia pale. Sikuweza tena kuendelea na hiyo biashara ya kuku.
Kwa hiyo ndio mtaji ukawa umeishia pale au ulibaki na kiasi fulani cha pesa?
Kiasi fulani cha pesa ambacho ndo kilifanya niweze kukaa nayo hiyo pesa huku nikiwa nimerudi nyumbani kwa ajili ya kutulia tu nyumbani, sina kazi yoyote, lakini pale nilipokuwa nakaa kulikuwa na kisaluni. Kwa kisaluni pale nikawa naenda pale kushinda naye, najifunza, najifunza, umeona, mwisho wa siku nikawa nimeshawishika. Nilivyoshawishika pale ikabidi nipate ajira. Kwa nikawa nafanya hivyo kazi ya saluni. Lakini sasa nikaona jaribu kuuliza labda ugumu wake, mahitaji yake, wakawa wamenielekeza kila kitu, kwa hiyo ikabidi.
Baada ya hapo sasa kwenda kwamba ulikuwa unajifunza kutokana na ile sabuni ambayo ilikuwepo pale nyumbani kwenu karibu. Baada ya kujua Alianza kukulipa?
Baada ya kujua alianza kunilipa hela ya kula kwa sababu ilikuwa ni mtu ambaye ni wa nyumbani pale pale. Ya, kwa hiyo alikuwa akitoka tu ananiachia niangalizie, unaona, na mimi pale pale na shevu, haijalishi na haribu nafanyaje, ila nilikuwa na haribu, akija na nielekeza fanya hivi, ila wateja utanifukuzia, ila nitakuelekeza utajua. Kwa mwisho wa siku ikawa ananielekeza, nikawa nimefahamu.
Baada ya kufahamu uliajiriwa pale pale au ulienda kuajiriwa sehemu nyingine?
Nilienda kuajiriwa sehemu nyingine.
Na ukawa unalipwa kiasi gani cha pesa?
Nilipoajiriwa pale, ina maana pale ni makubaliano na wewe na bosi sasa. Kama kwa siku utakuwa yeye unampa 3,000 au 4,000, inategemeana. Ila wewe sasa kwa wiki ndio utajua sasa umepata kiasi gani. Yeah, iko hivyo.
Baada ya hapo ulipata nini?
Baada ya hapo nikaona sasa, mchezo gani sasa unaofanya, kwa nini nisifungue mimi mwenyewe? Kwa nikawa nimefuata utaratibu, nikanunua vifaa, ya nikawa nimefungua sehemu yangu mwenyewe.
Ulikuwa na mtaji wa shilingi ngapi?
Baada ya kuuliza vifaa viligharimu kama 500,000 hivi. So 500,000 mwanzo sikuwa nayo, nilikuwa kama na 300,000. Kwa hiyo baada ya kufanya kazi hizo sehemu nyingine hapo before, ndio nikawa nimekusanya hizo 200,000 nikazipata. Kwa hiyo nikawa nimenunua mashine ya na vitu vingine, viti mbalimbali na vitu vingine, nikawa nimefungua saluni.
Uliona tofauti gani kati ya vile ulivyokuwa unaajiri na ulivyojiajiri wewe?
Kwa sababu niliona tofauti, kwa sababu mimi najisimamia mwenyewe, nifanye kazi nisifanye siulizwi. Unaona? Sasa kipindi kile nilikuwa nimeajiriwa, hela labda inagawanyika kwa bosi wangu, lakini sasa hivi nafanya kazi mwenyewe, ninachokipata namshukuru Mungu.
Ulibahatika kuwa na mke au una mke tayari?
Na mke tayari na watoto na familia.
Watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Kwa hiyo kwa hii kazi yako ya saluni inakuwezesha vipi kuhudumia familia, wazazi, wewe mwenyewe na familia yako ya nyumbani?
Inanisaidia. Ya, inanipiga tafu pakubwa tu, kwa sababu pesa sasa hivi naiona, kwa sababu gharama ni kodi tu hapa, kulipa kodi, umeme. Ya, kwa kama umeme wewe natumia mwenyewe hapa, kwa hapo sina vitu vingi hapa sana ambavyo vinatumia umeme, kwa haina gharama kubwa sana, kwa hela naiona kabisa kukidhi mahitaji yangu.
Je, una biashara nyingine tofauti na hii?
Biashara nyingine? Hapana, lakini ndo na plan kufanya biashara zingine. Yeah.
Sasa unawashauri nini vijana wenzako ambao waga wenyewe hawana kazi, wanadharau kazi ya unyozi ya saluni?
Mimi nawashauri tu, kila kazi usidharau kazi yoyote ile, yani kwa mtu anayoifanya huwezi kujua inamlipa kiasi gani au inakidhi mahitaji yake kiasi gani kuliko wale wanaozunguka mwisho wa siku wanakuwa vibaka na nini. Kwa hiyo nawashauri tu kwamba wazingatie kazi yoyote, mradi iwe kazi, mradi tu mkono uende kinywani.
Asante sana Hassan.
Nashukuru sana.